Kwa watu ambao wanashughulika na fire kwa maana ya zimamoto Tanzania, nafikiri sasa ni wakati mwafaka na wao wakatoa elimu kwenye shule zote nchini juu ya watoto na walimu, yani kwa maana ya wanafunzi, namna ya kujilinda na majanga ya moto vile vile wakati dharura kama hizi zinapokuwa zinajitokea. Kwa sababu tukiendelea kuacha hivi hivi, maana yake tunaweza sasa baadaye tukaja tukapata maafa makubwa. Wakati mwingine moshi ukisha kuzidi unaweza kujikuta bweni kama hilo watoto zaidi ya 20 wamefariki kwa sababu ya moto. Kwa hiyo elimu ya fire, jinsi ya kuzima au kukabiliana na janga la moto ni swala la msingi sana kwenye mashule yetu, hususan shule zote za bweni nchini. Kwa hiyo nafikiri hii itabidi iwe ni rai kwa taifa zima na lichukuliwe ili in a positive way, ili kuhakikisha kwamba moja ya namna ya kukabiliana na majanga haya, ukiacha masuala ya nidhamu na maadili, ni pamoja na wao kwenda kutoa hizo elimu. Awali walikuwa wanatupatia, lakini sasa hivi kidogo hilo jambo naona na lenyewe ni kama limeepukika. Lakini kingine ni kwamba sasa hata shule zenyewe sasa inabidi tuwe na mafire extinguisher yale kwa ajili ya kuzimia moto, yani vile vifaa. Ukijenga kama hoteli au sheli au nini, lazima wanaambiwa uwe na vile vifaa vinavyohusika na kujikinga na moto. Sasa hata shule za serikali, hususan katika shule za bweni zenye wanafunzi, dhana hii sasa hivi inatakiwa iwe ni ya lazima. Kwa hiyo shule zote zijiandae na huo mpango kuhakikisha kwamba wanakuwa na vifaa vinavyoweza kujikinga na moto mara unapojitokeza. Kwa hilo niliona niliseme ili kuhakikisha kabisa kwamba watu wengi wanalifahamu na linafanyiwa kazi. Yaani sio tu kufundisha peke yake. Hili la nidhamu sasa hivi nafikiri ndio mnatakiwa mlitie sana kipaumbele. Maanake watoto wa hapa maadili yao yako chini kupita maelezo. Shule juzi nilikuwa shule moja jana asubuhi nilikuwa shule moja Zakia Megji. Iko Chato pale. Zakia Megji sio shule nzuri, yani kimajengo wala sio nzuri. Mimi nilikuwa najua naweza nikakuta ni shule moja nzuri sana, ni ya serikali, ilikuwa shule ya kata. Lakini nidhamu niliyoikuta pale sijaiona mahali popote. Nimekuta wanafunzi wako kwenye kipindi cha dini, wanafunzi wote shule nzima. Wanafunzi wenzao ndio wanawafundisha dini, hawa wenye dini ya Kiislamu huku, wenye dini ya Kikristo huku, wanaelekezwa pale. Nikasema ndio siri ya mafanikio. Ndio maana mmekuwa wanane kitaifa. Mwenye hofu ya Mungu hawezi kuhangaika kuchoma shule. Mwenye hofu ya Mungu hawezi kuwa kinyume na mwalimu wake, hawezi kuwa kinyume na wazazi wake au jamii inayomzunguka. Sasa ni vizuri, nafikiri na hivi vipindi vya dini sasa hivi inabidi viimarishwe na liwe somo ambalo nafikiri liwe compulsory, mtu awe anataka asitake aende ahudhurie, sio kwamba anafanyia mtihani, lakini ahudhurie. Unajua yanakurudisha kwenye sense of humanity, yani unapo attend pale yanakurudisha kwenye ubinadamu. Hata kama ulikuwa una nia mbaya yanakurudisha nyuma. Nafikiri na vyenyewe viimarishwe ili viweze kusaidia kila mmoja kwa imani yake. Waislamu waongozwe hivyo, Wakristo hivyo, kama kuna Wabuza, Wahindu, kila mmoja imarisheni hii kitu, itatusaidia katika taifa zima. Na hii iwe rai kwa taifa zima, kwa sababu zamani sisi tulikuwa tunafanya hivyo, kulikuwa na vipindi vya dini. Hapa katikati sasa hivi naona kidogo palilegalega kidogo. Sasa lazima turudi katika mistari hiyo. Kwa hiyo niliona niliseme ili kuhakikisha kwamba tunapunguza haya majanga ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara. Yaani tunakesha asubuhi, mchana na jioni na usiku, hatulali kwa ajili ya hii taifa. Alafu watoto wachache wanaokosa maadili waturudishe nyuma. Kwa hiyo kama walishindwa kulelewa huko, sisi tutawafundisha adabu. Hii nchi sio ya kuchezea namna hii. Kwa lazima, sababu mimi naumia sana jinsi ambavyo tuna uhaba wa madarasa, jinsi ambavyo tuna uhaba wa mabweni, jinsi ambavyo tuna uhaba wa maabara nchi hii, alafu watu wachache wanachoma hizi shule. Haitawezekana. Na wanafunzi watakavyorudi muwapitie, yani mfanye kama nini, ni screening ya kutosha. Wale ambao wastahili ondoa kabisa. Wala sio kwamba ni dhambi, wala sio kama unamuonea. Kila mmoja atapata kila anachostahili. Ndio nidhamu katika uongozi. Nidhamu ni pamoja na kuchukua hatua kali kwa wale watu ambao hawafuati taratibu za kiserikali. Kwa hili mkuu wa shule na Mheshimiwa DC, pitieni vizuri. Na baada ya hapo nafikiri wanafunzi wote mtengeneze utaratibu ambao sasa lazima hii kitu wengine kama watarudi watataka kurudisha ili ionekane kuna malipo serikali imeyafanya kwa kuwaondoa baadhi ya wanafunzi. Kwa hiyo hili hatutakubaliana nao.
Haina maana mtu akiwa mwanafunzi manake hawezi kutenda nidhamu, lakini na wazazi wao watawajibika kwenye kulipa miundombinu iliyoharibika ya serikali.
Na kwa bahati mbaya tarehe 5 na 6 mwezi huu wa 7 tulipata ajali ya moto, ambayo hii ajali ya moto ilijirudia tena tarehe 14 mwezi wa 7. Tayari hatua zimechukuliwa kwa kupitia vyombo vya usalama ambavyo vinashughulikia tatizo hilo, na shule imefungwa kwa muda wa wiki 2 kwa ajili ya usalama, ilifungwa na mamlaka ya mkoa, na tarehe 28 mwezi huu wa 7 itafunguliwa tena. Yeah.
Hatua zipi ambazo mmezichukua, kuna kitu gani ambacho walibaini?
Aha, watu wa usalama wameshughulika na kwa hatua za mwanzo kabisa tayari wamebaini baadhi ya wanafunzi kuhusika na tukio hilo ambao ni wadei.
Kwa zilizochomwa ni madarasa.
Ni madarasa, darasa moja la kidato cha 6 EGM, tuna laboratory mbili ambazo ni chemistry na biology na chumba kimoja cha bweni. Yeah.